Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, kabla tujaanza hii darasa yetu leo, nataka kuuliza kama mtu ameiona miwani hapa au kaichukua ama imewekwa pengine, akiona miwani yangu irejeshwe kwa stani zenu, na ikiwa haijaonekana, ikiwa mtu ameichukua, basi inshallah Mwenyezi Mungu ambariki katika miwani hii, amtilie baraka katika miwani haya, amtilie baraka. Naam. Inshallah wakichukua na tutaleta nyingine, na wakichukua tena tutaleta nzuri zaidi inshallah. Wakirejea kuchukua na sisi tutarejea kuleta nyingine. Wa in udtum udna, basi aya ndio tunavyosema, wakiripiti tena sisi tutaripiti. Abdullah ibn Mas'ud inasemekana aliibiwa viatu vyake msikitini, anatoka vioni. Sasa afanye nini? Akaomba dua, na dua almadhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa, laisa bainahu wa baina Allah hijab, haina pazia, inakwenda moja kwa moja, inapita tu, hata ikiwa kafiri dua yake inakubaliwa. Kadhulumiwa na Mwenyezi Mungu hapendi dhalim. La tadhalamu, asema msidhulumiane, inni haramtu ala nafsi dhulm, Mwenyezi Mungu anasema niharamisha nafsi yangu dhulma, kwa hivyo la tadhalamu, msidhulumiane. Hapendi kabisa, anamtetea yule alodhulumiwa, walau baada hin, hata ikipita muda atamnusuru na kumletea haki yake, na ikiwa si duniani huko akhera, lakini atapata tu haki yake. Lakini ukiibiwa na ukaomba dua Ibn Mas'ud utapata haki wote wawili, mwizi na aliibiwa. Kwa sababu Ibn Mas'ud alipoibiwa anasema nini? Ya Rab, ikiwa huyu mtu kaiba viatu kwa sababu anavihitajia, basi mtilie baraka katika viatu vyake, avivae kwa baraka na kheri. Na ikiwa ameiba bila kuwa na haja, basi kaiba tu, na dua almadhlumu unaikubali. Nakuomba unikubalie dua yangu kwamba mjalie hivi ndo mara yake ya mwisho, asimwibie mwingine. Kwa kila njia mbili, mwizi kapata faida na dua hii, na viatu kapata viatu na dua bado. Tuendelea, tunasema katika hii hijjatul wadaa, Mtume SAW sallam amehiji mwaka wa 10 wa Hijri kama tulivyosema, na alitoa khutba refu sana katika ule mwaka wa 10 hijra, na ikashuka wahi siku ya kule kutoa khutba hiyo, khutbatul wadaa inaitwa the farewell sermon. Sermon hii khutba ya kuaga watu, alwadaa farewell, kuaga watu, khutba hii na baadaye ikashuka aya maarufu. Aya hii imeshuka katika Mina, katika hija hii, nafikiri katika Arafat, Naam, Jabal Rahma inaitwa Arafat, Jabal Rahma, Jabal ya Rehma. Mwenyezi Mungu anateremsha rehma zake na kuwasamehe watu wote walokwenda kuhiji siku ile mwaka ule. Na kwa hivyo imeshuka aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kipande cha aya hii nafikiri aya 3 katika surati Al-Maida. Alyawma akmaltu lakum dinakum, katikati ya aya iko, leo nimekukamilishieni dini yenu. Na dini ndio mwenendo wa maisha, namna gani muishi. Dini, adin bimaana dini yenyewe ibada, na dini bimaana mwenendo wa maisha. Adin siku ya malipo, maliki yaumiddin, raita alladhi yukadhibu biddin, siku ya malipo, siku ya kiyama. Kwa hivyo leo akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakum alislama dina, na nimekuridhieni Uislamu ndio dini yenu. Na hii ilikuwa katika tarehe 9 ya Dhulhijja, yaum Arafa ya mwaka wa 10 wa Hijri. Ilikuwa ni mwaka wa 10 wa Hijri, na hii ilikuwa ndio hijjatul wadaa, hija ya kuaga watu, kwa sababu Mtume SAW sallam kwanza alikuwa na kazi kubwa zaidi, na katika miaka ya kutekeleza wajibu wake aliokuwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala akafaridhisha yote, na kama tulivyosema sala imefaradhishwa kabla hijra katika safari ya Miraj, Isra Miraj, na baada ya kuhajiri na kuingia Madina na kutengeneza dola Islamia Dola la Kiislamu. Hapo tena mwaka wa pili tu baada ya kuhajir pakafaridhisha zaka na kufaridhisha saum, lakini utaona kwamba hija imechelewa mpaka mwaka wa 10, kwa sababu hii ni ibada kubwa, ni ibada ya siku maalumu na ibada ya mara moja katika umri wa mtu. Kwa hivyo hakujatakiwa ile ibada kila siku mara tano usali kila mwezi wa Ramadhani ufunge mwezi mzima. Na pia na hoja zake ni kwamba ilikuwa Maka iwe safi, itahirishwe na masanamu yote yaliyokuwa ndani, iwe Maka imo katika mikono ya Waislamu, iwe katika nini, katika pawa ya Kiislamu. Na miaka yote hii kahajiri Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiacha Maka bado katika ushirikina, na wao ndio walioshika mji na kueneza upotofu wa kuabudu masanamu. Lakini ilipofika mwaka wa 8 wa Hijri, hapo ndio ilipokuwa fursa, na tumeshaeleza kabla, fursa ya kuingia Maka na kuiteka na kuvunja vunja masanamu na kutakasa mji na nyumba ya Mwenyezi Mungu Baitullah Haram. Ikawa Maka sasa hivi safi, inaabudiwa kama apendavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi Madina, kwa sababu hatamu za serikali na mambo yote yanapikika Madina. Ndio ilikuwa dola ya Islamia imeanza Madina. Maka imekuwa mji mtukufu wa Allah, mji wa kuabudia, mji wa kuelekea watu wote nahwa al-Kaaba, upande wa Kaaba, hapo vile alivyoamrisha mwenyewe nyumba yake Mwenyezi Mungu iwe ndio kibla cha watu popote walipo ulimwenguni, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wao wanaelekea Kaaba. Lakini sasa ikawa baina ya mwaka 8 kutekwa kwa Maka, ukaendelea na kutekwa kwa Taif katika vita vya Hunain ambavyo vimetajwa katika surati Tauba, na baada hapo yakawa tena mapigano madogo madogo. Uislamu ukaanza kupanga mambo mengineyo, mambo ya kujenga dola iliyokuwa kubwa, lakini hajawahi kutaharaki vizuri. Huku anasikia Warumi wanajitayarisha kuja kupiga Uislamu, ikabidi naye kupeleka vikosi huko huko, ndio vikatokezea vita vya Tabuk huko mpaka na Jordan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 9 ulipoingia alishughulika sana na kupokea wageni makabila mbalimbali. Waraita nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ilikuwa watu wanakuja makundi kwa makundi kumathil kwa niaba ya makabila yao, wakiwa ni wajumbe wa makabila yao kuja kuingia katika Uislamu, ilan islamahum, kudhihirisha Uislamu wao. Ikawa mwaka wa 10 ulipofika, kwa mwaka wa 9 akampeleka Abubakar Siddiq kwa ajili ya kuhiji, kwa ni kiongozi wa mahujaji, lazima pawepo kiongozi. Mwaka wa 10 ndio kenda mwenyewe, na ilikuwa tarehe 9 Dhulhijja aliposimama katika Jabal Rahma akatoa darsa hii. Ilikuwa tarehe 5 katika mwezi wa Dhulqaida, khamis min shahri Dhulqaida, katika mwaka wa 10 wa Hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinuia na kutangazia kuazimia kwake kwa kwenda kufanya ziara tu Baitullah al-Haram akiwa kama ni haji, kwenda kuhiji yani. Alipotangazia ilikuwa tarehe 5 Dhulqaida, yani mwezi wa Shawwal umepita na mwezi wa Dhulqaida siku 5 zishapita, zimebakia siku ngapi? 25 Dhulqaida na siku 9, kama siku mwezi na siku 4 hivi, ili iwe siku ya hija, siku ya Arafa. Kwa hivyo alipotangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni haji, na akatoka pamoja naye karibu ya Waislamu 100,000, 100,000 min almuslimina min alrijali wan-nisa. Halafu huku nyuma Madina lazima akiondoka amwachie mtu kumathil pahala pake, akamweka kama ndo kiongozi wa Madina. Wasitoke watu watatu kwenda pahala ila mmoja awe mkubwa wao mwenye kusikiza taa, kuwatii, kumtii na nini na kusikiza amri zake. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akamweka Abu Dujana Saidi al-Ansari. Huyu Abu Dujana ndiye aliachiwa mjini Madina.
Kuwa ndio pahala pa Mtume sallallahu alaihi wasallam pa kunini, pakuwa masuli wa watu wote pale, awe ndio in charge, ndio kama nini kawekwa acting president yani pale. Huku mwanzo katika vita vya Badr, si vita gani, kamweka Abdullah ibn Ummi Maktum, ibn Ummi Maktum kamwacha. Na kila mara lazima aweke mtu awe ndio nini, mtu wa kurejelewa, pakiwa na ugomvi, pakiwa na chochote, twendeni kwa na mtu aliyewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kwenda kinyume naye, lazima aweke taa kamili na utiifu wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo huyu Abu Dujana akawa ndio kiongozi wa Madina. Kweli kakosa kwenda kuhiji na yeye, lakini amri inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawekwa pale badala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukidhi haja za watu na kutoa amri zake kwa kuongoza Waislamu. Unafikiri ajiri yake itakuwa zaidi kuliko hata haji pengine, wallahu alam, kwa sababu kazi kubwa aliopewa, heshima, sharaf aliopewa ni kubwa. Kwa hivyo wametoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 100,000, na huko anatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam amehurumia hujaji, ahrama, kavaa ihram kwa ajili ya hija, kisha baadaye akawa anasema maneno haya. Moja katika mambo yanoanza kuchukuliwa, khudhu anni manasikakum, kama alivyosema, chukueni kwangu mimi namna ya kufanya ibada zenu. Ilikuwa kwanza ile kuvaa nguo, kutia nia nawaitul hajj, na kuarifu watu na kutoka na kuvaa nguo zake za ihram na namna gani vya kuvaa vipande viwili chini na juu, na pia akawa anasema njiani, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hivi ndivyo ilivyokuja katika Sahihi Bukhari, kitabu al-Hajj, babu talbiya, kitabu al-Hajj, babu talbiya, yameelezwa haya. Hivi ndivyo walikuwa wakisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Halafu ikawa inaendelea mulabbian wa mulabbian njia yote, na tukasunishwa sisi baada ya kuvaa ihramu unaelekea Baitullah al-Haram, hiyo njia zote mnasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hivi ndivyo mtu anapoingia Makkah al-Mukarrama wa huwa mulabbian bihadha alqawl, akisema maneno haya iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuiga na vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia tumige yeye. Naam, akaingia Makka akatufu pale bilbaiti sab'at atwaf, sab'at ashwat, mara saba. Baadaye akastalim alhajar alaswad, akaelekea upande wa alhajar alaswad akasali raka mbili inda maqami Ibrahim. Kwa hivyo hizi zote ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaingia katufu mara saba, kaelekea Kaaba kwenye makamu Ibrahim pale alipokuwa akisimama Nabii Ibrahim pamoja na Ismaili walipokuwa wakiinua makuta ya nini ya Kaaba, alipopewa kazi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani, Nabii Ibrahim. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza shot saba ashwat ya kutufu, akasali raka mbili inda maqami Ibrahim, ikisha washariba min ma'i Zamzam, akanywa yale maji ya Zamzam, akasema mnyweni maji kwa sababu almau zamzamu lima shuriba lah. Zamzam, kile unachokiombea kitu gani, umekunywa kwa sababu gani, kuomba shifaa, kuomba chochote kile, baraka, kuomba nini, omba, kunywa maji haya Zamzam na umombe Mola wako kwa lolote unalotaka. Kisha thumma saa baina safa wal marwa. Hizi step zote wanazofanya watu wa umra, hivi ndivyo walivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, chukueni kwangu mimi manasiki yenu, manasiki yenu yote haya, sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, kama inavyosema katika aya katika sura al-Hajj.
Mwenye kuadhimisha hizi ibada, njia za kufanya ibada, basi hii ni katika uchamungu hali ya juu. Nyoyo zenye uchamungu huwa zinafanya hivi. Kwa hivyo baadaye akenda akasai baina Safa wal Marwa, aka siku hiyo hiyo ikiwa akamaliza kama ile umra, akasubiri mpaka siku ya 8, yaum thamin min Dhulhijja, na hapo ndio siku hiyo ambayo watu wanaelekea wapi? Wanaelekea Mina. Leo hivi kule ni tarehe 8 Dhulhijja. Hivi sasa hivi watu wameshajaa huko Mina, waliokuwa Maka wamekaa mpaka jana, lakini hivi leo wanavaa ihram zao, wanaelekea wapi? Wanaelekea Mina. Leo inaitwa yaumu tarwiya, siku ya kujitayarisha kwa kukaa siku 4 zako za wapi? Za hapa Mina. Yaumu tarwiya, unavaa nguo. Wale waliofanya hija tamattu, walioingia Maka wakafanya tawafu alqudum, wanaita tawafu ya kutangulia ya mbele, alafu wakanywa maji wakasali kwenye makamu Ibrahim, wakaenda Safa al-Marwa, wakakata nywele au kupunguza, halafu baadaye wakatahallal na nguo zao, tahallul ya ndogo hii ya kunini, kutoa nguo zako za ihram na kuvaa nguo za desturi, lakini umo katika hija. Hii inaitwa haji tamattu, unachanganya umra na hija pamoja, unavua mpaka tarehe 8 unazivaa tena kwa kuelekea Mina, yaumu tarwiya. Na ilipofika tarehe 8 Rasul sallallahu alaihi wasallam min thamin Dhulhijja tawajjaha ila Minan fabata fiha, ametangulia Mina akalala ndani ya Mina. Kuna watu kule wakaenda kule, alafu huja zao Maka wakakaa wakasali huku wakafanya nini wakarudi. La, almabit bimina moja katika mambo muhimu sana katika ibada ya haji. Almabit bimina, biminan, kukaa katika Mina ni muhimu sana. Fabata fi Mina bimina, akalala pale fiha. Wa fi yaumi tasi, na tarehe 9 imekuwa ndio yaum Arafa, na haji yote inasubiriwa siku hii, alhaju Arafa. Hadithi ya Mtume basisa, alhaju Arafa, hija yote iko katika Arafa. Haya mengine yote ukiyakosa unaweza kulipiza kwa kuchinja, ama ukikosa Arafa kusimama hata muda mfupi katika siku hii huna haji. Anayekosa kusimama pale huna haji. Na hata wanawake inawajia ada zao wakati wako kule, wanasimama Arafa, wanalala Mina, wanapiga mawe, wanafanya yote. Basi tawafu na sa'i baina Safa Marwa, masjidi ndani haingii, na badala yake wanachinja, au sio? Lakini haji yao sahihi. Ama siku hizi watu wanapenda kula vidonge kwa ajili ya kuchelewesha nini na kusababisha complications katika mwili. Mwenyezi Mungu yote anajua haya, na amewaambia wanaume na wanawake wakahiji, na wenye kujia kwa ajili za time zao za nini hii wanaweza kunini za nini hii wanaweza kunini, wanaweza kufanya haja zote na mengineyo. Mwenyezi Mungu kishamwandikia, ndio yale mengine achinje badala yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuamka asubuhi ile siku ya nini, akaelekea Arafa, fasalla fiha dhuhr wal asr jamu taqdim, akasali katika Arafa dhuhri na asr kwa kukusanya kujamaisha sala mbili, lakini kwa nini? Kwa kuleta sala hizi katika wakati wa dhuhri. Jamu taqdim ni kujamii sala mbili kwa kutanguliza ile sala ya mwanzo. Jamu taakhir ni kusali zote mbili kwa kusileta kwa nyakati ile sala ya pili. Ukisali dhuhuri na alasri katika wakati wa dhuhuri inakuwa jamu taqdim. Ukisali dhuhuri na asri katika wakati wa alasiri, uko safarini, hujapata pahala pa kutulia na kutawadha na kujisafisha na kusali, chelewesha, unayo time mpaka karibu na magharibi. Dhuhuri imepita pahala tabu sana, pahala pana hatari, pana wanyama wakali, mna masimba, mna nini, lazima mvuke hapa kipande hiki, halafu baadaye ndio msali mkaingia nyakati za alasiri. La, sali jamu taakhir. Hii ndio mtu mwenye safari anamwanya kidogo, ana nini, anapata fursa ya kunini, ya kusahilishiwa ibada. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali nao hapa katika msikiti wa Arafat, akasali dhuhur na al-asr jamu taqdim fi waqti dhuhr, ikisha akakhutuba khutbatahu sharifa allati sumiyat fiha ba'd khutbatul wadaa. Nilikosea kule, nilisema katika Arafa, ndio katika Arafa, lakini katika msikiti wa Arafa sehemu ambayo aliposali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Khutba hii inaitwa khutbatul wadaa. Inaitwa nini? Khutba ya kuaga, the last sermon, khutbatul akhir, au inaitwa the farewell sermon. Khutba ya nini? Ya kuaga. Khutbatul wadaa ni hutuba ya kuaga. Ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili hii hija yenyewe yote hajjatul wadaa, kama tulivyosema, hasa yeye kutoka kule alitoka katika shahr Dhulqaida katika tarehe 5 katoka wapi huko kutoka Madina kuelekea Makka. Lakini hasa khutbatul wadaa kama riwaya hii nyingine inavyosema, khutba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametoka lihijjati alwadaa fi alkhamis wal 20 au rabi' wal 20 min Dhulqa'da. Hii maelezo mengine amekuja kwamba nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika tarehe 25 au tarehe 24 katika Dhulqaida, baada ya Shawali yote na Dhulqaida ilipofika 24 25. Sisi hapa watu wanatoka sana tarehe 27, 28, 29 Dhulqaida. Time za kutoka unapata siku ngapi hizi za Dhulqaida? Siku 4, 5, 6, alafu siku 8 zilizobakia za Dhulhijja, tarehe 9 inakuwa Yaum Arafa. Alafu mwaka wa 10 huu akatoka, nasema almuwafiq bi tarehe 9 Februari mwaka 632 632 AD ndipo alipotoka mwezi 9 Februari. Akasema kwanza wakati yeye anakwenda huku na nyuma yake mahujaji wote wanakwenda nyuma yake, wa huwa yaqulu wa yukarrir alaihim ayuha nnas, huku anawaambia na watu wanamfuata, enyi watu, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum fala'allakum la talquni ba'da amikum hadha. Huku anawaambia kila kiwakaa kidogo, anawaambia ayuha nnas khudhu anni manasikakum, ayuha nnas khudhu anni manasikakum fala'allakum la talquni ba'da amikum hadha, pengine msinipate tena, msinione, msikutane na mie baada ya mwaka wenu huu. Kwa hivyo ndio mwaka huu na baadhi aliyohutubia katika hutuba hiyo, hutuba wadaa, na aliyohutubia katika Jabal Arafat tarehe 9 Februari hii, ndiyo ilikuwa maneno kama haya. Baadhi haya ni baadhi tukayosoma. Hutuba ilikuwa refu sana, lakini wengi wamenukulu hutuba hii kwa ufupi, kwa yale mambo yalikuwa muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hutuba hii. Ama ba'du, ayuha nas, isma'u minni, isma'u minni ubayinu lakum, sikilizeni mimi nikukubainishieni. Fa inni la adri, pengine mimi sijui, la'alli la alqakum baada ami hadha, pengine nisikutane na nyie baada ya mwaka huu, baada ya mwaka wangu huu. Kwa hivyo fi mawqifi hadha, katika mawqif pahala kama hapa, ayuha nas, enyi watu, anahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ila an talqu rabbakum, mjue ya kwamba damu yenu mali zenu ni haramu kwenu. Mtu asimchinje mwenziwe akamua, mtu asimnyang'anye mali ya mwenziwe akachukua yeye. Inna amwalakum haramun alaykum, dima'akum haramun alaykum. Hamna kuchinjana, hakuna kunyang'anyiana, kudhulumiana. Haramukum ila an talqu rabbakum, haramu hii mpaka mtapokutana na Mola wenu. Uharamu wake ka hurmati yaumikum hadha, kama ilivyoharamishwa siku yenu hii tukufu leo ya 9 Dhulhijja. Yaumikum hadha fi shahrikum hadha, katika mwezi huu wa Dhulhijja. Fi amikum hadha, fi baladikum hadha, katika mji wenu huu mtukufu. Kule tunasoma nini? La uqsim bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Balad pahala patukufu hadha. Watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin, kwa kiapo hadha alamin, laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Kwa hivyo fi baladikum hadha, ala hal ballaght, je, nimefikisha ujumbe? Allahumma ashhad au Allahumma fashhad, ewe Mola shuhudia, ninaambia Na ameitikia nami, nimefikisha ujumbe. Allahumma fashhad, wewe ndio shahidi wangu. Allahumma fashhad au Allahumma ashhad, ewe Mola shuhudia. Faman kana indahu amana. Jambo la pili, la mwanzo kaelezea kuhusu nini? Uharamu wa damu zetu na mali zetu, eh? Naam, na utupu wetu, heshima zetu, irdhikum hadha, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine. Faman kanat indahu amanatun falyuaddiha ila man i'tamanahu alaiha, yoyote mwenye amana aliyopewa na mtu airejeshe kwa yule aliyemwamini. Wa anna riba jahiliya mawdhu'un, ya kwamba riba ya wakati wa ujahili, mtu anatoa 100 anachukua 120 kwake, si mnataka wakati wa haja, lakini na muhtaji tena akitaka staki atachukua 100, utaletea 120 hapa, haya nitakupa. Ndio riba hizi, pasenti yake 20% kachukua. Hapa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukataza riba, ilikuwa siku hii ya hijjatul wadaa, katika khutbatul wadaa, khutba ya kuaga watu, akasema wa inna riba jahiliya mawdhu'un walakin lakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Akasema kwamba yeyote yule ambaye imekwisha, akasema riba ya wakati wa ujahili, riba mlikuwa mkifanya maudhu'un, yani lazima iwachwe, bimaana kwamba nini? Toweni zile pesa za nyongeza 20 ulioidai ichukue, bakisha falakum ruusa amwalikum la tadhlimuna la tudhlamun, kama ilivyokuja katika aya sura al-Baqara, imekataza pia msidhulumiane, la msidhulumu nyewe wala msidhulumiwe. Kwa hivyo maudhu bimaana nini? Toa zile extra, ile ziada, bakisha safi rasilimali, kile alichokupa basi. Maudhu'un zitoweni, walakin lakum ruusu amwalikum, mali zenu mnakopeshana, basi mchukue tena zile zile zenu rasilimali yenu, la tadhlimuna la tudhlamun. Qadha Allahu anna la riba, Mwenyezi Mungu ameshapitisha hukumu yake kwamba hakuna kuchukua kurejesha mali ya kukopesha kwa nyongeza, kwa riba yani, hakuna. Mwenyezi Mungu amekataza akasema, wa inna awwala riba abda'u bihi riba ammi al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, riba ya mwanzo naianza Abbas, yule mwambia mtu fulani kadha na ukataka zaidi, hizo zile zaidi zirejeshe, bakia na ile rasilimali yako tu. Naanza kwa riba ya ami yangu, mjue kwamba hii inaanza kwangu mimi, sina mali ya kugawa ya kutoa, lakini mtu wangu wa karibu Al-Abbas, toa, rejesha kile nyongeza ulichochukua. Naanza riba ya nini? Ya al-ammi Abbas ibn Abdul Muttalib. Na ndio kipenzi chake Mtume amecheza pamoja na Al-Abbas na Hamza. Hawa Hamza walikuwa wadogo katika mwisho mwisho watoto wa Abdul Muttalib, huko watoto wake kina Al-Abbas, kina Abu Talib na wengineo wanazaa, na Abdul Muttalib anapata watoto. Naam. Kwa hivyo alipoelezea kwamba hii riba na hii riba Abbas bin Abdul Muttalib mwanzo, wa anna dimaa jahiliya mawdhu'a, damu mlikuwa mtu ameweka visasi kisasi kwamba nitalipiza hivi nitafanya hivi, kama ilivyokuwa akifanya wakati wa jahil, cancel zote. Wa anna maathi aljahiliya mawdhu'a ghairi sadana wasaqaya, bas yale yote athari iliyokuwekwa ya ujahili kufanya hivi kwenye masanamu, kufanya mambo yote ambayo ya kijahili yakifanya katika Kaaba yote cancel, ibakie sadana wasiqaya. Asadana ni nini? Kuhami nyumba na kushika ufunguo zake na kusafisha Kaaba na nini, siqaya, na kuacha kuwapa maji wageni wanapokuja mahujaji. Hivi vitu hivi viwili vitabakia ndio vilikuwa approved na kukubaliwa katika nini, katika dini. Asadana wa nini, wasiqaya, asiqayatul haj, kwa kutia watu maji walipokuwa wanahimiza kupigana fi sabilillah, kuwapa watu maji na kuandalia watu ni bora kuliko kitali fi sabilillah. Katika sura Toba imekuja haya. Lakini yote amali njema, lakini hii ina umuhimu wake katika kitali, inapotoa kushajiishwa wakati wa kitali katika maadui wanapotaka kuwapiga Waislamu, na Waislamu lazima wajitetee na wanawapa nguvu. Asiqayatul haji wa imaratul masajid, na kuamisha msikiti na kuwapa watu maji kwa kirimu na nini, khairu min jihad fi sabilillah. Kwa Hii aya nimesahau kidogo katika sura al-Hajj. Tayib, kwa hivyo haya mambo yamekatazwa na yaliyobakishwa yamebakisha, walhamdu washib al-amal. Na ayuha nas, akasema tena ayuha nas inna shaytana qad yaisa an yu'bada fi ardhikum hadhihi. Hakika shetani ameshakata tamaa kabisa kuabudiwa katika ardhi yenu hii. Masanamu yake aliwadanganya watu na kuwapulizia watu, wekeni masanamu hili zuri hoja hivi, walikuwa wakiwapambia maneno mashetani walikuwa hawa, basi khalas, sasa hivi ameshakata tamaa, masanamu yashavunjwa, ushirikina ushaondoka, kisha katika tamaa yaisa, amekata tamaa kabisa shetani, an yubada fi ardhikum hadhihi, akuabudiwa yeye shetani katika ardhi yenu hii. Walakinahu qad radhiya an yutaa fima siwa dhalik, lakini ameridhika huyu shetani atiiwe katika mambo ghairi haya, ghairi ya kuabudiwa katika hii, mengine mengi anakupoteza. Bado mapema, Mwenyezi Mungu Ghafur Rahim, utasali baadaye, utafanya haya mambo madogo madogo ndio yanayoharibia waumini. Rabb Karim. Shetani anapulizia ili nini? Wapuuze zile ibada, wapuuze yale yaliokuwa muhimu, wakafanya mambo ya puuzi yasikuwa na maana, kuwaonesha zile sababu za nini kuruhusiwa baadhi ya ruhusa inapokuwa shida, mambo karuhusiwa, ndio anaweka mbele, asimu ruhusa hii kufanya hivi na hivi. Ndivyo shetani anavyowatia maneno watu wake. Radhia kuabudiwa mapa katika baladikum hadhihi, kisha kata tamaa, lakini ghairi ya kuabudiwa madogo madogo shetani hawachi, anaendelea kwa nini kuwadanganya waumini katika kuwapoteza poteza, ili nini wamtii shetani badala ya kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo shetani amevunjika moyo, lakini ameridhika yutaa fima siwa dhalika, ameridhika kwa kutiiwa yale ghairi ya nini kuabudiwa katika mji huu, yale mambo ambayo mima tahqiruna min amalikum, katika amali zenu nyinyi mnazichukia, yeye shetani anakupambieni mpaka mnaona vizuri vile. Ayo nas, anaendelea kutoa nasaha, inna linisaikum alaykum haqqan, inna linisaikum alaykum haqqan, enyi watu mjue kwamba wake zenu wana haki zao juu yenu, wana haki zao juu yao, walakin alaihinna haq pia, na wao pia wanazo haki zenu nyinyi pia. Hawa na haki za hawa na hawa na haki za hawa, lakini nao pia wana haki zenu. Haqqun lakum alaihinna ala biwatihinna farashakum ghairukum, alla yutina farashakum ghairakum, wasije wakamweka yote katika magodoro yenu, katika matandiko yenu, mtu yoyote ghairi yenu nyie. Yani wajihifadhi nafsi zao, wasije wakaleta watu wakaharibu ile familia yenu. Kwa hivyo wana haki kwamba nini wajiheshimu, wasilete mtu yoyote katika nyumba zenu. Wala yadkhulna ahadan takrahunahu, wala wasiwaingize, wala yudkhilanna ahadan, wasiwaingize yoyote ambayo nyinyi mnawachukia hamwataki. Na haya yanatokezea, mwanamke anakuwa na paa wakati mwingine juu ya mke, juu ya mumewe, wanatia watu ambao hapendi mumewe waingie, lakini hana la kusema. Ikiwa wanawake ikiwa wanaume, akisema haya matusi wanagombana. Yanatokezea sana haya nyumba ambazo zenye waume dhaifu, wanawake wanachezea ume zao kati ya watu, hata ilikuwa sitokee jambo, lakini basi ile kero, yeye ana pawa yake na mwanamke atakufanya kutaka. Na Mtume sasa katakataza jambo hili, heshima ya nyumba baina mke na mume, asiingie mtu yote ambaye sio katika watu wa karibu, watu wa nini mahram, watu ambao wavunji udhu, watu ambao nini wanaridhika nao wanapokuja watu wa mbali. Manake akiwa kama mwanamume na mwanamke wamekaa pamoja, fa shaitanu thalithuma, shetani watatu wao. Kwa hivyo hizi katika nasaha alizitoa katika hizi, asikurubishe mtu katika godoro lake, wala yudkhilana ahada wala yudkhilana ahadan takrahunahu buyutakum illa biidhnikum, wasitie mtu yote ambaye mnawachukia ila kwa idhni zenu nyewe waume. Wala yatina bifahishatin mubaina, wala sije wakafanya uchafu uliokuwa unabainika. Fa in fa'alna Wakifanya hivyo, fa inna Allah qad adhina lakum an ta'dhiluhunna wa tuhjiruhunna fil madaji' wa tahjuruhunna fil madaji' wa tadribuhunna darban ghayra mubarrih. Akasema ikiwa utafanya hivyo basi mnapewa amri kuwapiga na kuwapiga pande na kukaa mbali nao katika kulale nao, kutokulala nao, na kuwapiga dharba isiyokuwa ya kuumiza, ya kutia alama katika mwili. Naam, dharba ndogo. Fa in intahaina wa ata'nakum fa alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna, wakikutiini wakawacha mambo hayo, basi juu yenu kuwaruzuku na kuwavalisha nguo tena kwa wema, bil ma'ruf, kwa wema. Fattaqullaha fi nisa, wacheni mcheni Mwenyezi Mungu kwa wake zenu, muogopeni Mungu, msikae mkaonea. Fattaqullaha fi nisa, kwa wanawake msione. Wastawsau bihinna khaira, na akawapa wasia na nasaha wanawake pia zilikuwa jambo ya kheri tu. Ala hal ballaght, nimefikisha ujumbe. Allahumma fashhad, ewe Mola shuhudia. Ayuha nnas, inama almu'minuna ikhwa. Katika nasaha nyingine, enyi watu mjue kwamba waumini ni ndugu. Inal mu'minuna ikhwatun fala yahillu limri'in mala akhihi illa an tibi nafsin minhu, haihalaliki kwa mtu yoyote kuchukua mali ya mwenzio Muislamu ndugu yake. Inamal mu'minuna ikhwa, ndugu Waislamu, lakini sio kwamba achukue mali yake ila kwa mwenyewe akiridhika kumpa, aridhike mwenyewe kumpa. Ala hal ballaghta, Allahumma shahad, nimefikisha, ayo Mola shuhudia. Fala tarji'anna ba'di, msije mkarudi baada yangu kufaran, kwamba mkarudi makafiri mkaiwacha dini nikishaondoka mimi duniani. Kila jambo analoeleza hapa dalili ya kuonesha kwamba naaga dunia, alikuwa naaga dunia. Maana baada ya hapo miezi mitatu tu imepita, kasoro kidogo, siku mbili tatu, akaondoka duniani. Basi kwa hivyo akasema nini? Fala tarji'anna ba'di kufaran, yani baada ya miezi mitatu nikifa mimi watu wasirtadi wakatoka katika dini. Na ametokezea hayo baada ya kufa kwake na kushika Abubakar Siddiq, ilibidi apigane na murtadina, hurubul murtadina wa mani'u zaka, na wale wakutaka kutoa zaka. Hatukuwa tukimpa Mtume, Mtume kishafariki hatutoi sisi, hasa yale makabila yalikuwa mbali na Madina, makabila yale walivinjari wakatoka katika dini, wakartadi, wakakataa kutoa zaka, wakarejea tena katika kufuru yao. Lakini Abubakar akasema, wallahi nitapigana na kila aliyenyima ule kipande, ile kamba anofungiwa ngamia ile, basi akinyima alikuwa akimpa Mtume na mimi hataki kunipa, nitapigana nao vita. Mwenyezi Mungu anasema waqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala na toeni zaka. Waqamu salata wa atu zakata, waliosimamisha sala wakatoa zaka, alafu anyime zaka, sema tulikuwa tukimpa Mtume tukinyoa tukupi? La, abadan, nitapigana nao. Katengeneza vikosi 11 kutembeza sehemu ya Jazira Arabia, Arabian Peninsula mote, kila palipotokezea nini watu waliotoka katika dini murtadini, kila alipotokezea mitume ya uongo almutanabbiuna waongo, akina Sajaha na kina nani huyu Musailima al-Kadhab na kina wengi wengine wametokeza. Kwa hivyo miezi 9 vikosi 11 akatengeneza Abubakar Siddiq kwenda kupigana nao mpaka akarejesha hali ya mwanzo tena. Kwa hivyo watu wametoka, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam ananasihi katika haji wada, msije mkatoka, fala tarji'anna ba'di kufaran yadhribu ba'dakum riqaba ba'd. Mnaweza mkabakia majina Islamu, nominal Muslims kwa jina, lakini Uislamu umekutokeni. Huyu akaenda akamchinja mwenzio Muislamu, huyu akaenda na hali damu zenu haramu na mali zenu haramu, heshima zenu za wake zenu haramu, na yote haya Mtume anasema, na yote yanakuja kutokea kama alivyopanda katika Jabal Uhud, akasema mimi naona damu ya fitna baada yangu mimi imeenea katika kila nyumba, na haya mengi tena yalitokezea baadaye katika tarikhi tutaweza kusoma siku za mbele inshallah. Lakini msije mkapigana mkauana mkakata na shingo. Fa inni qad taraktu fikum, nimekuachieni mimi, ibara muhimu sana hii. Fa inni taraktu fikum, nimekuachieni ma in akhadtum bihi lan tadhillu ba'dahu, mkichukua mkaitumia haya nilikuachieni hamtopotea baada yangu mie kabisa. Kitab Allah wa sunnati, Kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na sunna yangu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala hal ballaghta? Allahumma shahad. Je, nimefikisha ujumbe? Umefikisha. Allahumma shahad. Mola shuhudia. Ayuha nas inna rabbakum wahid, enyi watu mjue kwamba Mola wenu mlezi ni mmoja. Wa anna abakum wahid, na baba yenu mmoja Adam. Kullukum li Adam wa Adamun min turab, nyote kutokana na Adam na Adam kutokana na udongo. Akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa mwenye heshima kwa Mwenyezi Mungu yule aliyekuwa mcha Mungu zaidi kuliko nyie. Aliyekuwa mcha Mungu zaidi ndio mwenye kukirimiwa na Mwenyezi Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, katika aya ya Sura Al-Hujurat aya 10 ngapi? Ya 14 15 nafikiri. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Akasema akramakum inda Allahi atqakum, walaysa liarabiyyun ala ajamiyin fadl illa bittaqwa, wala kwa Mwarabu mbele asiyekuwa Mwarabu, kwamba Mwarabu ana fadhila, ila fadhila anakuwa bora kwa takwa. Akiwa na takwa zaidi, basi atakuwa bora kuliko mwingine. Na ikiwa huna mizani ya kupimia takwa, mwache vile vile mwenzio nawe sasa, au bora kuliko yeye. Hakuna ila bitakwa, na hii takwa iko kwa Mwenyezi Mungu mwenye kujua nani atqa min thani, yupi mwenye takwa zaidi kuliko mwenziwe. Kwa hivyo takwa kwa mwenziwe. Ala hal ballaghta, je, nimefikisha ujumbe? Allahumma shahad. Fala yablugha ash-shahid al-ghaib, kila aliyoshuhudia leo amfikishia ujumbe aliyekuwa ghaib leo asiyefika hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Shamaliza. Ya kuaga leo. Nzuri kabisa. Sasa tujue mambo yote ya Mungu.
Ilikuwa ndefu sana hutuba hii.
Hasana irefu sana, hiyo fupi, nataka refu tuanze sasa hivi, tutakaa mpaka magharibi. Iko hapo kwa refu.
Basi hizi zikitosha.
Iko refu.
Naam, alina alamina
Iko Alaikum salam. Alfaidin. Kila aam wa antum bikhair. Bwana, subhanallah. Hala.
basi
Naam.
Na wako wacha wa Mungu wengine walijua kwamba hotuba hii Mtume
lile lile linawekwa hivi, alafu wekwa msahafu unaitwa nini?
sasa kwa
Ile inaitwa marfa.
Marha marha kwa Kiswahili.
Marfa.